Kwa majina naitwa Adija Rashidi. Nasoma hapa kwenye chuo cha nifobeautycollege. Nimejifunza misuko mbalimbali. Yaani najua kusuka misuko mbalimbali. Kama hapa mlivyoona nilipomtengeneza huyu wevu. Nimechukua muda mfupi sana kujifunza wevu, japokuwa ni mtindo unaopendwa na watu wengi na una changamoto zake kwenye kufanyaje, kwenye kumtengeneza mtu. Katika kutengeneza mtindo wa wevu kuna baadhi ya vifaa vinavyohitajika. Kwa mfano wevu yenyewe ya kutengenezea, raba bendi, sindano kwa ajili ya kutolea zile nywele na jeli nyeusi. Ndio hiyo vifaa vinavyohitajika. Ukiwa unataka kumwekea mtu wevu, kwanza unatakiwa umuoshe na nywele zake zipate maji. Cha pili inabidi baada ya pale inabidi umpake ile jeli nyeusi. Baada ya kumpaka jeli nyeusi, zile nywele zake unazichana kwa mtindo mzuri. Baada ya hapo unamtia ile wevu kichwani, unamtia na raba bendi, unaanza kuzichomoa moja moja. Baada ya kuzichomoa unamweka kwenye dryer, anakauka. Baada ya hapo unamweka kwenye dryer ili akauke. Akisha kauka unamtoa ile wevu na ile raba bendi unamtolea. Anakuwa hapo tayari, ameshapendeza mteja wako. Nashukuru chuo kwa kunifundisha vizuri. Ninashauri wale watu wanaotaka kujifunza waje nifobeautycollege kujifunza kozi mbalimbali za urembo wa nywele.